Kwingineko, vyombo vya usalama kote nchini vimehimizwa kutilia maanani vita dhidi ya dhuluma za kijinsia na kuhakikisha haki inatendeka kwa waathiriwa. Katika kongamano la siku 3 lililoandaliwa Kajiado na wadau wa serikali na wale wasio wa serikali kutoka kaunti sita, wito wa wadau kutanguliza ustawi wa mtoto wa kike ambaye anaendelea kubeba mzigo unaohusiana na dhuluma za kijinsia ulikaririwa.
Kufuatia siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia, wadau wa serikali na wasio wa serikali kutoka Kwale, Kilifi, Kajiado, Narok, Vihiga miongoni mwa maeneo mengine walikusanyika katika kaunti ya Kajiado. Walitoa wito wa kubuniwa kwa mfumo wa haki kwa waathiriwa wa dhuluma hizo na juhudi za pamoja kutoka kwa mashirika ya usalama.
Wangetilia mkazo ama kusukuma hizi kesi mara nyingi zinapofika kwenye vyombo vya sheria ama vyombo husika, wawe wanazifuatilia kwa umakini ili hizi dhuluma zisiendelee kujirudia.
Sisi kama wasichana hatutaki kuozwa mapema, tunataka kusoma and we want to fulfill our dreams.
Asking the other programs and the other organizations that may be here or not to bring on board the voices of men and young boys.
Katika kongamano hilo, wasichana wapatao 100 kutoka sehemu mbalimbali za nchi walipatiwa mafunzo ya uhamasishaji kuhusu aina tofauti za dhuluma za kijinsia na mila potovu. Ili kuwawezesha waathiriwa wa dhuluma hizo, serikali imehimizwa kuwasajili katika mpango wa kutuma fedha kwa waathiriwa hao.
Hasa wao hizi pesa kama ni za NGAAF, kama ni WEF, wanaweza enda waka-apply wakapata hizo pesa zikawasaidia kufanya biashara zao.
Wakati huo huo, wanandoa kutoka Busia wamehimizwa kutatua tofauti zao kwa amani ili kuepusha matukio ya dhuluma ya nyumbani yanayoweza kugeuka kuwa ya kusikitisha.
Tukuwe na hekima wa mama. Nimesema nini? Hekima. Hekima ya kudeal na mzee. Mzee hakuwe na hekima pia ya kudeal na wewe.
Haya yanajiri huku kukiwa na wasiwasi kwamba matukio ya ndoa zisizo na ufanisi yanaongezeka na kuwafanya watoto kuteseka kisaikolojia. Wazazi wamehimizwa kuwa waangalifu wakati wa likizo ndefu za shule, kwani wanaotekeleza dhuluma za kimapenzi wanaweza kuwanyanyasa wasichana wadogo.
Kesi ya dhuluma ya jinsia ama ya watoto, hiyo ni kesi ya polisi.
Wanafunzi watoto wenye walishika mimba wakiwa mikononi mwa wazazi wao ilikuwa 3 times more than watoto wenye wanashikanga mimba wakiwa na walimu kwa shule.
Wakati ambapo watu wanazozana, mume anapiga mke ama mke anapiga mume, watoto wanakusumbuka katika mawazo yao. Kwanza tunawafundisha tabia mbaya.
Hatimaye mkewe gavana wa Siaya Betty Orengo amelalamikia kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika eneo hilo, huku akitoa wito wa kukabiliwa kwa tishio hilo, huku akishughulikia viwango vya juu vya maambukizi ya ukimwi ambavyo vinatimia asilimia 14.1.
With SGBV, you also get HIV infections rising, and then you get what the government calls adolescent pregnancies or teen pregnancies.
Aidha, wametoa wito kwa serikali kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya kwa urahisi, hususan kwa watu maskini ambao hawajasajiliwa katika mpango wowote wa matibabu wa kitaifa. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.